Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Mtoto utakuta amekuzwa, sio amekua. Kwa hiyo fanya tu urudi.
Mhm.
Kweli nikaa 2019 ile mwishoni mwishoni. Kaona mama anakuja, aisee nilikuwa na nywele ndefu kama kichaa. Niliporudi nilipokaa kwa mama, maisha yalikuwa magumu, hayakuwa mazuri.
Hapa sasa mko wote wewe na wadogo zako wawili na baba na mama.
Baba alikuwa hajarudi.
Hajarudi bado.
Tupo watatu.
Mhm.
Maisha yalikuwa sio mazuri, sio magumu. Yaani ilikuwa ya wastani.
Darasa ngapi hiyo?
La sita.
La sita.
Nimeenda vizuri, nimeenda. Baadaye mama alikuja tu akachange yani. Yaani akachange. Yaani ilikuwa ukifanya kosa kidogo,
Anafoka
sio nafoka, bora ingekuwa kufoka na kuacha.
mabanzi,
Anakupiga mpaka anakunyanyua na kutupa huko yani.
haiwezekani.
Ndio.
Mama anakunywa pombe,
Mama Muislamu hatumii pombe, hatumii kilevi, hatumii kitu.
kwa nini anakuwa na maakili hayo? Yaani kwa nini analipuka sana?
Sijajua chanzo.
Eh.
Nilikuwa mimi sielewi. Yaani hayo maisha yani nilikuwa naona magumu sana. Maana au kupigwa yani utashangaa hujaosha vyombo.
Makofi.
Akifika pale au umejisahau umelala umepitiliza. Kuna siku mimi nilikuwa naumwa. Nimeumwa ile homa kweli imenishika. Akanambia hivi twende hospitali. Hapo sijavunja hata ungo.
Eh.
Twende hospitali. Nikamwambia mama hivi ina maana kuumwa wewe ndio kunakupatia shida? Nikamwambia sawa twende. Lakini nilikuwa nakasirika. Kuna hiyo siku kuna ndugu zake wale. Yaani walikuwa sijui hawataki mimi nikae pale, nikae na mama.
Eh.
Ni kwa hiyo yaani wenyewe walikuwa wamechukua nafasi moja. Mama yani walikuwa wanamhesabia na watoto wawili, sio na watoto watatu.
Huyo amekutoa.
Yaani amenitoa mimi si ndo mtoto wa nje ya ndoa.
Eh.
Oh. Amenitoa. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanategemea na watoto wangapi wawili. Wewe sio mwanangu wewe. Kwanza mimi sina mtoto. Mimi sina mtoto anaitwa Joyce. Mimi na watoto zangu wawili nilizaa mmoja nikiwa na miaka 25, mwingine na miaka 30. Wawili, wewe sikujui. Nenda kwa mamako na babako, sijui ni nililia. Sasa hata ukilia ndo ameshatamka, haiwezi kurudi. Kwa hiyo ndo hivyo. Hiyo siku nilifikiria sana. Nikasema mama umesemaje? Akasema kwa nini unaona nimeongea neno la kigeni hapa, yani ambalo huelewi? Au nimeongea kikinga unielewi? Na ningekuwa nimeongea kikinga hapa. Nikasema samahani mama. Basi yaishi. Hivyo yani. Kwa maisha mimi yani yalikuwa mazuri, ndio nakula vizuri, ananipa hela. Mwanangu hela ya shuleni usihangaike, lakini hapo ilikuwa la sita.
Fomu ngapi hiyo ilikuwa? Bado la sita.
Maisha ndio hivyo, lakini kupigwa yani nilikuwa sipendi sana.
Mm.
Kupigwa pigwa muda wote, yani nashangaa muda mwingine napigwa mimi tu yani.
Ndio maana nimekuuliza tatizo ni nini juu? Yaani mama alikuwa na tatizo gani? Umesema hanywi pombe. Mama mstaarabu, nini tatizo?
Mimi hapo ndo sielewi.
Ila akichachamaa na chaluka kwelikweli.
Charuka ilifika 2021. Hivyo hivyo.
Unaingia la saba hapo.
Nimeingia la saba hapo. Homa.
Wale watoto wengine nao wanawapiga wale wadogo zako au wewe?
Wapigwe. Mtoto kwanza mimi mwenyewe nikimtuma nikimpiga. Yaani mtume akatae, afu nimpige. Nilikuwa najuta kwanza kwa nini nimempige.
Mm.
Au namwambia kwa mfano mtoto kama wewe kalete kitu fulani, nikamwambia nenda wewe. Afu ni mtoto namwambia
Hivi pale baba yao wale watoto walikuwepo?
hapo alikuwa hajafika.
Hajafika bado. Ehe.
Ikafika 2000 kile alivyofariki hayati Magufuli.
Ile 20 21 tunaingia. Ehe.
Alivyofariki ilikuwa tarehe 17 hivi. Yeye ndo alifika naye.
Dingi kutoka Mbeya.
Alifika ambe.
Ehe.
Amefika pale. Kaleta mazawadi mengi, akasema baba asia yake Mungu ananipenda. Ameenda kuleta zawadi. Niona tu zawadi zinafanywa hivi. Kwa huko hazipiti, yani zinapita huku.
Kama mtu anapanguswa hivi.
Zinapita huku, yani ni hapa hapa. Hapa hapa. Huko haziendi.
Na baba amekuja na mazawadi kweli kweli.
Zawadi kweli yani. Afika nikamuuliza, Kama mimi nilikuwa sifiche. Mimi nikiona kitu kimeniuma kimeniuma.
Yaani unafyatuka tu.
Nasema nikamwambia mama, kwani humu ndani kuna watoto wangapi? Akanambia kwani vipi? Nikasema kwani baba huoni? Yaani yeye kitu ambacho tunakula hapa leo ni matunda tu. Kwa mimi sitaki kuvaa nguo au sitaki kuwa na mimi vitu vizuri. Basi angenunulia hata peni. Akasema nimekununulia peni. Mimi ile peni mimi sikuitupa kwa sababu nilijua amesemaje kazana kusoma. Hivi vitu sio vya kwako. Yaani ndo nililochukulia. Maana zawadi kubwa ambayo alinipatia baba, peni.
Kweli.
Mimi nikamwambia asante. Akanambia hivi kwamba kwa nini umesema asante? Nikasema si umeniambia nikazane kusoma. Akawa ananiangalia tu. Huko ndo hivyo maisha nilivyoanza pale kukaa na baba. Maisha hayakuwa mabaya wala hayakuwa mazuri, hivyo ya kawaida.
Ya kawaida. Unaenda darasani fresh. Mama anafanya nini hapo? Baba anafanya nini? Wana mchongo wote wanafanya hapo?
Mama alikuwa anauza chapati mgawani.
Pale pale home. Mgawani.
Mgawa Makwini. Alafu baba yeye alikuwa anajishughulisha mara gereji, mara kulima nyanya, mara kuendesha pikipiki, hivyo yani mchanganyikeni.
Changanya changanya vyote.
Sasa nanilia ilifika kipindi kile nakaribia mtihani wa darasa la 7. Nikaanza kuumwa hapo ndo nimeshakuwa mkubwa sasa. Nimeanza kuumwa, nikaanza kuumwa nakaribia mtihani wa taifa.
Umeanza kukua.
Nikavuka hivyo. Basi ni yani mshoto yani nimeruka yani mpaka nimefanya mtihani wa taifa, matokeo yametoka, nimefurahi, nikaenda zangu kwa bibi tuka
Hivi pale shule ni ya kufaulu ile? Au ni ya kufaulu eh? Kwa hiyo ulipasua vizuri.
Nilipata zangu
Kumbe Joy mambo yamo. Tunakuchukulia poa tu ila kumutu hapo ofili bwana. Ehe.
nilipata wastani wa A ya mwisho.
Okay.
Ningepata kuna max moja nilipoteza kwenye somo moja. Na maana ningepata A, yani ina maana nilifelisha pale sana somo la nini sijui uraia na maadili. Haya na nini sijui mwakimwa ndo nilifelisha. Nilipata B. Yote haya nilipata A.
Ulipiga yeye.
Kwa hiyo nilifelisha, kwa hiyo ningepiga na ile A ningeenda kipaji. Sasa ndo hivyo nikachagua.
Mama alipokeaje matokeo kwanza? Niambie jinsi ambavyo matokeo yalivyokuja, mama baba walisemaje, home kulikuwaje?
Mimi nikajua nitachinjiwa kuku kwanza. Nashangaa nafika pale. Kwanza kuna madam alikuja kuniambia Joyce, yaani umefeli. Nikaanza kulia, nikamwambia mama, hivi hakuna hadi kazi za kuoshaosha vyombo mgawani pale. Yupo nini? Hivyo nikasema basi, kumbe naye amemwambia, akarudi pale ananifokea. Umefeli wewe, mpumbavu wewe, yaani TV sijui inakuchanganya simu, ndio maana nilikuwa sitaki kukupatia ile simu kubwa. Ilikuwa inakuchanganya, unasema unasoma kumbe unacheza tu magame, hata ufuatilie masomo wala cha nini, au usome online wala cha nini. Nikamwambia kama nimefeli si basi, naenda zangu Mufindi, naenda kulima ngano kwa bibi. Akasema mpumbavu, unachukulia kila kitu hizo hizo tu. Nikasema mimi sijafeli bwana. Umefeli wewe. Nikasema mimi sijafeli, wewe si utaona. Kweli bwana, akaja rafiki yangu nikamwambia, "Oe, nasikia mimi ndo eti nasikia wamefaulu 74. Alafu kuna mmoja 75 kafeli." Akasema shule yetu imetoa wanafunzi wote. Nikasema sasa mimi narudi nyumbani. Nikamwambia haya mama, ngoja tuchukue simu. Akachukua kweli matokeo haya hapa. Akasema mbona mimi ameniambia nimefeli? Nikasema si shule yangu ndo hii hapa nilikuwa nasoma. Haya namba mtihani hapa. Sijafeli. Ndo pale akaanza kujishusha shule, mimi nikajua umefeli, sijui nini nini. Unajua mtu mzima alikimshuka.
Anaona aibu kidogo. Na alitukana kweli kweli.
Hey, mkinga yule anaongea kikinga.
Zakwawe kumbe. Ndio maana
Anaongea kikinga. Mimba hili hapa, yani hautapata hata 100. Sijui nini anaanza kutongelea kikinga, mimi simuelewi.
anakuchanganya.
Ananichanganya, yeye kunyang'anyisa.
Alivyogundua sasa umefaulu ikawaje?
Na hivyo kuna nimefaulu. Nikasema mama, basi mniwekee hata kasherehe, mnunulie hata keki mtoto watu. Sijai kula keki yani tangu nizaliwe mpaka darasa la 7 hii. Mpaka sasa hivi sijai kula keki. Haki ya Mungu nakula keki tu. Nanunuaga pale.
Dada Joy, kwani keki ni nini? Acha ushamba basi.
Sasa mimi ndo nilikuwa natamani.
Unatamani kule keki hata siku moja.
Yani hata siku moja tu, yani hata niuzulie kasherehe tu kafupi niweke.
Kawe na keki.
Kala keki. Yani hiyo sasa mpaka ndo hivyo. Ona hivyo nikamwambia mama, akasema sina hela. Akasema da, sawa.
Ikafika mwezi wa kwanza ule tarehe 4 mwezi wa kwanza shule hapo haijafungua. Mdogo wangu alikuwa anafanyiwa sherehe. Yaani ndio ilikuwa siku yake ya kuzaliwa.
Birthday ya dog.
Ya Abduli sasa. Nikamwambia, mama leo happy birthday ya Abduli. Akasema kwa hiyo. Nikasema simfanyie. Akasema hatuna mpango. Nikasema kumbe na mimi kumbe ya kwangu ilipopita tarehe 1 mwezi wa 7. Kumbe kweli mama alikuwa yeye apendage kufuatia happy birthday. Kumbe mdogo wangu amemfanyia sherehe, yani wanaenda kumfanyia sherehe kubwa kwa bibi, mimi sielewi. Akaniambia mama, kapo. Kapo hapo naenda kwa bibi yako kuna kikao. Nilistuka nikasema kuna kikao mbona mimi sijaambiwa? Sasa ningesema hata niende nikasaidia kupika. Akasema nini? Wewe kaa hapo. Akasema sawa. Ndio hivyo akamfanyia mdogo wangu, nikaingia form 1 sasa.
Joy, au yule sio mama yako? Kwa nini alikuwa hakupendi hivyo Joy? Tukujua kama unalazimisha sio mama yako Joy.
Sasa mimi nitasemaje sio mamangu? Mimi ndo nimekuwa namuona.
Joy, haiwezekani mama aliyekuzaa kawa na roho ngumu hivyo. Sherehe alikunyima hukwenda.
Sikuenda.
Birthday ya mdogo wako.
Sikuenda ndio.